Lakini baada ya hapo mlango tunaokwenda nao sasa hivi tasian, mlango wa tisa, kitabu nikahi. Kitabu hichi au sehemu hii itahusiana na ndoa, wa talaqi, na itahusiana na talaka na mambo yanayohusiana na hayo. Wayastamilu, na kipengele hichi kinashikamana ala ahada ashara baban, kuna ndani yake milango 11 midogo midogo, vipengele 11 ambavyo vitahusiana vyote na masuala mbalimbali ya ndoa. Kitabu hichi au kipengele hichi tunachokuwa nacho kinahusiana na ndoa na talaka, na kimekusanywa milango 11. Albabu alawwal, mlango wa mwanzo, fi nikahi, katika masala ya ndoa. Ni nini ndoa na vipi historia yake hii ndoa, utaratibu wake ukoje katika masuala haya ndoa? Nadhani kwa sababu ni jambo la kijamii, sote tutafahamu, kwa sababu tunasoma yanayohusiana na sheria, lazima tufahamu kisheria labda yazungumzwaje, kuna vipengele vipi, hatua zipi zipitwe, labda zamani ilikuwaje, labda tofauti yetu na sasa ni ipi, labda hikima yake hasa hii ndoa ni nini, na mambo kama hayo. Albabu alawwal, mlango wa mwanzo, fi nikahi, katika ndoa. Wa fihi iddatu masaili, na ndani yake mna masala mengi, ndani yake mna masala mengi. Na kabla ya kuingia katika masala, tutatoa utangulizi mdogo unaohusiana na maswala haya. Sheikh Said Sabiq katika kitabu alicho kiita Fiqh Sunna ameeleza historia kidogo inahusiana na masuala ya ndoa, na akasema kwamba kuna ndoa ambazo zilikuwepo zamani, ulipokuja Uislamu ukazivunja. Kuna ndoa zilikuwepo tangu hapo zamani na sasa zinaendelea, na ndoa kwa ujumla wake kwamba zinakubalika. Alankihatu allati hadamaha alislamu, ndoa ambazo umezibomoa, umezivunja, umezikataa Uislamu. Ziko ndoa ambazo zilikataliwa katika Uislamu kwamba ndoa hizo hazifai, na nyingine hata sasa hivi zinaendelea, lakini zinakataliwa kwamba kisheria si ndoa sahihi. Ala kulli hali ma ikhtilafi. Famin dhalika, basi katika hizo ndoa ambazo zilivunjwa na Uislamu baada ya kuja, likuweko ndoa inaitwa nikahul khudni. Nikahul khudni, ndoa ya kimada. Ndoa ya kimada, nadhani mpaka sasa hivi wapo watu ambao huwa wanawaweka watu hivyo, eh? Watu pembeni akawa anamchumia na lakini huyo haeleweki kwenye familia yake na jamaa zake, na akawa hata kama wanamjua basi wanamjua kwa kupepesa, kwa kuchunguza, lakini hatoki akamdhihirisha kwamba huyu naye ni mke wangu, kwamba nimeozeshwa na walii wake kadha wa kadha wa kadha. Ajua yeye na huyo aliolewa tu.
Lidha kanu yaquluna, walikuwa zama hizo kabla Uislamu wakisema mastutira fala basa, kile kilichofanywa kwa siri kidogo, mtu akakaa na siri na mwanamke wakajificha, basi hakuna shida. Wama dhara fa walumun amana, ukidhihirisha kwamba mke kwamba ni wako hali ya kuwa hujaozeshwa, basi ni ukorofi. Lakini kama mtakuwa mmejificha, basi hakuna shida yoyote. Hiyo ilikuwa ni moja katika ndoa ambazo Uislamu ulizikataa na kuzibomoa kwamba ndoa hizo hazifai. Wa hadha huwa almadhkuru, na hii ndiyo ndoa ambayo imetajwa fi kauli taala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala mutakhidhi akhdanin, wala msiwachukue wanawake mkawafanya vimada. Sura An-Nisa aya 25, Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa kwamba wanawake wasifanywe vimada, ni haramu kukaa na mwanamke wa aina hiyo, na hiyo sio ndoa. Wa minha, na miongoni mwa ndoa ambazo zimekataliwa katika Uislamu baada ya kuja nikahul badali, ilikuweko ndoa ya kubadilishana, ilikuwa nikahul badali, ilikuwa ndoa ya kubadilishana, ndoa ya mbadala. Niliendelea pengine hata kama katika zama hizi za karibuni ilikuwepo. Wa huwa nayo an yakula rajuli rajuli rajuli, alikuwa anasema mtu kumwambia mwenzake mwanaume, wanaume kwa wanaume waambizana. Lakini hii ilikuwa zamani, hii iliyopo ya sasa iko namna nyingine. Anasema mwanaume ambaye ana mke kumwambia mwanamume mwenziwe ambaye ana mke vile vile, anzil li an imratika wa anzil laka an imrati wazidu, nipe mie mkeo kwa kipindi fulani, nami nitakupa mke wangu kwa kipindi fulani na nitakuongezea kitu. Nilisikia kulikuwa na kesi moja, alikuwa mheshimiwa mmoja alimchukulia mtu mmoja mke wake. Sasa yule bwana akasikia, mwisho akamwendea yule, kama mbona nimepata taarifa kwamba una kadha wa kadha kadha unamfanyia. Sasa unashughulika kwa hiyo, mimi nina wanne, anaenda ukachague na wewe ukachukue, lakini simwachi. No. Sasa hiyo iko hadithi ya japo kuwa dhaifu, lakini imekuja hadithi kasimuliwa na Daraqutni an Abi Huraira bisanadi dhaifu jiddan, kwamba ilikuwepo ndoa ya namna hii. Lakini wadhakarat Aisha tu, na mama Aisha ametaja juu ya masuala haya ya ndoa, ghaira hadhaini nawaini, ndoa zisizokuwa hizi mbili zilizotajwa. Basi pia mama Aisha alitaja nyingine aina zilizokuwepo katika zama hizo. Faqalat, akasema kana nikahu fil jahiliya, zilikuweko ndoa katika zama, zilikuwa ndoa katika zama za kijahilia, ala arbaati anhain, zilikuwa ziko aina nne. Zilikuwa ndoa katika zama za kijahili. Tunapozungumza zama za kijahili, maana yake zama zilizokuwa kabla ya Uislamu, zama zilizokuwepo kabla ya Uislamu, ndiyo maana yake zama za kijahili, eh? Na haina maana kwamba wote walikuwa wajinga, walikuwa wamesoma, walikuwa wanajua, wana mipango mizuri, lakini taratibu na mwongozo unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa haupo kwao unaoongoza. Kwa hiyo jambo dogo wao wakiweza kupigana mpaka kama wakaoana au kuuana kama watu 1000 2000 wakafa kwa jambo ambalo wangeweza kulisawazisha hata watu watano, na mambo kama hayo ambayo tuyasikia sana. Moja akaitaja Aisha, nikahu nnas alyawm, Ndoa kama hii tulizonazo za sasa zilikuwepo katika zama hizo za jahiliya, kwamba kana yaktubu rajulu ila rajuli waliyatihi wa au binatihi fayasduquha thumma yankihuha, alikuwa mtu hukwenda kwa wali wake au kwa mwanamke akazungumza naye akamposa, halafu akaozeshwa akamuoa. Ilikuweko ndoa kama hiyo. Wanikahu na akharu, na ndoa nyingine ilikuwa kana rajulu, alikuwa mtu yaqulu limratihi, alikuwa umwambia mtu mkewe, idha tahurti, utakapotoharika, min tamdhiya, kutoka kwenye hadhi yako, arsili ila fulani, nenda kwa fulani. Ukitoharika, ukishasafika kutoka kwenye ndoa yako, una kwenye tohara yako, basi nenda kwa fulani. Fastabidhi, nenda akakae naye yule. Fastabidhi minhu, kaa naye yule, fanya naye fikra kwa kipindi ndio waatazilu zaujua, na mume anamwachia sasa, anajitenga naye hata yatabayana hamluha, mpaka ibainike kwamba akishapata ujauzito. Fa idha tabayyana, ikibainika asabaha, kwamba amempata sawasawa na ama hiyo ndoa tayari nani mimba ipo, basi ahaba alikuwa yule aliyompelekea anaheshimiwa, anapendwa kwamba amefanya kazi nzuri. Wa inma yafalu dhalika raghbatan fi ijabati alwaladi, akilifanya hilo kwa lengo la kupata mtoto. Pengine akiona kwamba mimi nguvu za mtoto sina, au huyu sipati naye mtoto, basi akimruhusu nenda kwa fulani tukafanye tukapate fikra tupate mtoto. Wa usamma hadha an-nikah, ni ndoa hii ilikuwa inaitwa nikahul istibdai, ndoa ya kutaka upate mtoto. Tupo jamani, eh? Wa nikahu na akharu, na ndoa nyingine ilikuwepo, alisema yajtamiu ratun, kilikuwa kinakusanyika kikundi maduna al-ashrati, kilichokuwa chini ya, ukisikia ratu maana yake ni kikundi cha watu wasiofika 10, kuanzia moja mpaka 9, hapa ndio hao wanaitwa rahatu, maana yake ni kikundi kidogo. Wakikusanyika ala almarati, kwa mwanamke, fayadkhuluna, basi hao wanamwingilia, kulluhum, wote, kulluhum yusibuha, kila mmoja anapata kwa haki yake, kwa nguvu zake, kwa mujibu wa nani. Fa idha hamalat, atakapobeba ujauzito, wadhaat, na akajifungua, wa mara alaihi layalun, na ikampitia siku masiku, arsalati, alikuwa anatuma ujumbe yule mwanamke, ilayhim, kuwatumia wale ambao walikuja wakafanya ile ndoa. Falam yastati'u rajulun minhum an yamtania, hakuna yote miongoni mwao angeweza kupinga au akajizuia asiende. Hata yajtamiu indaha, mpaka wote wanakusanyika mbele yake. Fataqulu lahum, huwa anawaambia wale, qad araftum ma kana, eh? Nyinyi mna min amrikum, mnafahamu yale mliyofanya katika zama zile, eh? Waqad waladtu, sasa nimeshazaa. Fahuwa ibnuka ya fulani, anamchagua ambaye anamtaka katika wale fulani, huyo ndio mwanao. Fayulhaqu bihi waladuhu, kwa hiyo anampa yule mwanawe, kwa hiyo kuanzia leo huyu ni mwanao. Wala yastati'u an yabtania minhu ar-rajul, wala mtu hawezi kukataa kwamba mimi si wangu, kwa sababu na wewe ulikuwemo ndani ya ile kundi. La nne, wanikau rabiu, na ndoa ya nne, asema yajtamiu nasun kathirun, walikuwa kusanyika kikundi kikubwa au watu wengi. Fayadkhulunaha ala almara, wakiwa wanamwingilia mwanamke, la tamtaniu mimman jaaha, hakuna aliyokuwa akimzuia, kama hao wanaoitwa madada poa, eh? Ehe. Wa hiya waunna albaghaya, hao ndio wanaitwa madada poa kwa zama za sasa. Wao kwa zama za nyuma walikuitwa malaya, lakini sasa hivi wanaona Wanaitwa wanaojiuza au wana madada poa. Wahunna albaghaya, hao ni watu malaya. Yansibna ala abwabihinna rayatin, walikuwa wakisimamisha bendera hasa kwenye nyumba hizo maalum, zinajulikana nyumba maalum, ili mtu akipita hapa mpaka anajua kwamba hapa ni mahala maalum. Faman aradahunna, anaowataka anaopenda, dakhala alaihinna, huingia huko ndani akajisevia tupo. Fa idha hamalat, endapo atapata ujauzito, ihdahunna, moja katika wadhati, na akajifungua, jamau laha, walikuwa wanakusanyika kwa mwanamke huyo, wadau lahum qafa, na walikuwa wanamuita mtu maalumu ambaye ana utaalamu wa kujua nasab. Watu maalum walikuwa wanaitwa wenye kujua kunasibisha watu. Thumma ulhiqu waladuha billadhi yarawna, kisha wanampachika yule mtoto yule ambaye wanaona huyu ndio anaofanana naye. Kwa hiyo huyo wanakuwa ni mwanawe na anakubali kwamba mimi huyu ni wangu. Hizo ni aina nne za ndoa ambazo zilikuwepo katika zama za jahilia, lakini imebakishwa ndoa hii iliyokuwa sahihi hadi leo. Atarghibu fi nikahi, mambo ya kupendezwa na kuraghibishwa na kutiwa hamu katika kutengeneza jambo la ndoa. Fataratan, wakati mwingine swala hili la ndoa yudhkaru, huwa linatajwa min annahu min sunani al-anbiyai wa hadil mursalin, latajwa swala la ndoa kwamba ni katika mafundisho ya manabii na mursal. Kwa hivyo kama ni mafundisho ya manabii na mursali wote, na sisi twajifunza kutoka kwao, kwa hiyo hatuna budi kufata waliokuwa wametufundisha. Miongoni mwayo ni ndoa. Qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi rawahu al-Bukhari, rawahu At-Tirmidhi, katika hadithi ambayo amesimulia Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi amesema arbaun, mambo manne, min sunanil mursalina, ni katika sunna za manabii hao mursal. Mambo manne ni katika masunna ya manabii hao mursal. Kwanza alhinau, kupenda kutia hina japo katika sehemu ndogo, atakuwa anapenda hilo. Wataaturu, na kujitia uturi au manukato. Wasiwaku, na kusugua meno. Wanikahu, na kuoa. Arbaun, mambo manne, min sunani almursalina, ni katika sunna na mafundisho ya manabii hao mursali wote. Alhinau wataaturu wasiwaku wanikah. Kwanza kutia hina na kujitia manukato, kusugua meno na kuoa. Wa hayana, na wakati mwingine swala la ndoa yutahadathu, huwa linazungumzwa an kaunihi, kuwa kwake jambo hili, min ayati llahi, ni katika ishara za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikima ya kuumba kwake. Inatajwa kwamba ni katika hikima ya kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa min ayatihi, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni wake watokanao katika nafsi zenu. Wa min ayatihi, katika ishara ya uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiyo muumbaji, anajua alivyoviumba na mahitaji yake. Basi an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni wake enyi wanaume, min anfusikum, ambao wanatokana na nafsi zenu wenyewe, litaskunu ilaiha, Ili mpate utulivu kwao. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akapandikiza baina yetu sisi na wao wanawake mawada, mapenzi na kuonea huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika pana katika jambo hili la ndoa hili mazingatio makubwa, lakini kwa nani? Kwa wenye kutafakari mambo ndio wanayaona haya. Kwa wale wenye kutafakari mambo ndio wanaona haya kwamba kuna mazingatio makubwa katika suala la ndoa. Huu ni utangulizi mdogo, tuingie katika kitabu. Tupo Almasatu lula, kipengele cha mwanzo, taarifu nikahi, maana ya ndoa, wa adillatu mashruiyatihi, na dalili za kuwekea kwake sheria masuala haya ya ndoa. Tushataja kwamba ni katika mafundisho ya manabii wote. Je, ndani ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala zimetajwa? Je, kuna mahala Mtume soma ametaja? Je, maulama na maimamu na maswahaba wanasemaje juu ya masuala ya ndoa? Tulikuta kwamba ni jambo la kisheria.